Ah, ndugu yangu vipi?
Safi bwana Lukenzi, vipi shehe?
Safi kama gani?
Kama kawaida.
Niambie mwenye, mbona kama huko sawa?
Kweli ndugu yangu mimi sipo sawa bwana Lukenzi.
Ehe.
Kuna kijana mmoja hivi ananichanganya mno.
Mm.
Anaitwa Mula Mtwale. Anaishi na mke wangu.
Mhm.
Sasa basi, mimi wakati natoka kwenye mishemishe zangu narudi nyumbani pale kwa mke wangu sijamkuta. Kwa kuwa na mimi na wivu na nimeshasikia anaishi naye, umeona?
Mm.
Kabidi nitoke moja kwa moja niende kwa bwana Mula.
Wewe una uhakika gani kama yeye anahusika kwenye hilo kitu?
Ndugu yangu, dunia hii ipo kama kiganja.
Mm.
Afu jambo kama hilo, jambo la mahusiano, yani lazima libainike mapema sana. Hamna mahusiano ambayo yanajificha kati yake. Umeona? Mimi nimechunguza pia nimegundua. Na ndio maana nikawa na wasiwasi. Moja kwa moja nimeenda hadi kwa Mula. Fika pale, bahati nzuri naye nikakutana naye njiani.
Mm.
Yani eneo la nyumbani kwake pale pale. Basi nikampiga piga mikwara kwa sababu sina uhakika na mke wangu pale alikuwa hayupo.
Mm.
Ikabidi nifanyeje? Mimi niondoke. Ila nikwambie kitu ndugu yangu.
Mm.
Mapenzi yanauma sana.
Basi sawa, kuwa mimi na ukaribu na wewe na ukaribu na yeye pia. Unaona? Ingawa wote ni watu ambao tunaishi kijiji kimoja. Unaona? Mimi bwana atakuja nyumbani. Unaona? Atakapokuja mimi nitamuelekeza hilo jambo wala usio na shida. Unaona?
Sawa, mimi nakuaminia ndugu yangu, muelekeze.
Wala haina shida, haina shida kabisa kwa sababu swala la kuishi na mke wa mtu sio zuri ndugu yangu. Alafu sipashe wewe unamhudumia, unamjali, unamtunza mke wako, yeye haiwezekani tu aje chukue. Unaona? Kwa hiyo swala linakuwa sio zuri, kiujumla ni sio zuri kabisa. Kwa hiyo wala usijali.
Sawa ndugu yangu, mimi bwana sina cha kusema ndugu yangu zaidi ya hilo. Cha msingi hapo tutaonana.
Wala hata usijali.
Sawa.
Kuhusiana na hilo wala isikupe shida ndugu yangu.
Sawa.
Haya, poa.
Hamna shida, baadaye basi.
Haya.
Nimepita ba mtaani bwana hapo. Siku hizi bwana wanakuita bwana Mwamposa.
Ah, hamna.
Lukenze Mwamposa.
Hamna bwana ndugu yangu, tupo hapa tunapambana.
Au umejipata? Sasa bwana Lukenze bwana, mimi na shida bwana, pana matatizo kidogo.
Tumejipata kidogo. Mm. Eh.
Sababu nimetoka nyumbani hapo muda kama mfupi kama dakika 20 hivi.
Eh. Aha.
Yule bwana mwenye midevu midevu anaitwa nani? Anaitwa nataka Mwinyo kama Mwinyo, ya Mwinyo.
Mwenye mwenye yule fundi pale fundi.
Jamaa bwana amekuja anashutumu kama ametoka na mke wake. Ni kweli ametoka na mke wake. Ile jambo ambalo mimi limenishtua.
Mm.
Bwana amesema mke wake ana ukimwi.
Aha.
Kwa hiyo mimi nimekufuata hapo kujua wewe ana ukimwi?
Wale mbona toka muda mrefu tu, tatizo hilo wanalo kimu.
Ana ukimwi?
Na wameathirika muda mrefu sana na mke wake.